Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Shirika lisilo la kiserikali mkoani Singida la REDO kupitia mradi wake wa shamba msitu limekusudia kupanda miti 300,000 kwa mwaka kupitia mradi wake huo ambao unadumu kwa miaka 3 katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Mkurugenzi wa shirika hilo la REDO, yani Research Development Organization, Bwana Hadison Kazonta amesema mradi huo una malengo makuu matatu.
Leo kifupi tumekuja hapa halmashauri ya wilaya ya Singida kwa ajili ya kutambulisha mradi wa upandaji miti kwenye kijiji cha Mugunga kilichopo ndani ya halmashauri ya Singida. Huu ni mradi wa mwaka mmoja na ambao utanufaisha wananchi 135, na tunatarajia kwa mwaka huu tutapanda miti 300,000, na hii miti 300,000 itagawiwa kwa makundi mbalimbali, lakini itakuwa ni miti ya matunda, miti ya mbao na pia kuna miti ya kurutubisha ardhi. Na lengo kuu la huu mradi una malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kuhakikisha upatikanaji wa chakula, tunaita food security. Lakini pia tunaangalia lengo la pili ambalo ni kukuza uchumi, na pia lengo la tatu kuboresha ardhi au udongo wa eneo husika. Kwa hiyo katika utekelezaji wa huu mradi kwa mwaka huu utakuwa na malengo haya matatu ambayo kama nilivyoyataja, na mwisho wa siku tunatarajia hao wananchi hao 135 watafaidika na huu mradi na maisha yao yatakuwa bora zaidi kuliko hali iliyopo sasa hivi. Katika utekelezaji wa huu mradi tunashirikiana na wenzetu ambao wahisani wameweza kutufadhili, ni shirika la Trees for the Future ambao kwa makubaliano nao tumeingia makubaliano ya kutumia dola 10,000 kwenye utekelezaji wa mradi kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 4 mwaka 2023. Kijiji cha Mugunga ni miongoni mwa vijiji ambavyo kwanza kinazunguka hifadhi ya Mgoli. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ni kijiji ambacho pia kimekuwa kina matumizi ya nishati ya nyumbani ambayo hasa wanatumia kuni na vitu vingine kutoka kwenye hifadhi ya Mgoli, ambao wanachangia uharibifu wa ile hifadhi ikiwa pamoja na shughuli zingine za kibinadamu. Kwa hiyo tumeamua kutekeleza kijiji cha Mugunga kwa sababu tutakapoboresha mazingira ya kile kijiji na upandaji wa miti na miti ambayo itakapokuwa itasaidia kuleta nishati kwenye ngazi ya kaya, tutapunguza uharibifu wa msitu wa Mgoli ambao ni msitu muhimu sana katika utunzaji wa wanyamapori, lakini pia na ekolojia ya kawaida ya msitu huo itaweza kuwa bora zaidi kuliko ilivyo sasa.
Bwana Kazonta amewataka wananchi watakaonufaika na mradi huo kuhakikisha wanatoa ushirikiano wa kutosha.
Ni kwamba watoe ushirikiano kwa sababu utekelezaji wa huu mradi unakwenda kuboresha maisha yao, unakwenda kuboresha ardhi ya maeneo husika, unaenda kuboresha afya zao, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ni kwamba miti tutakayopanda ni pamoja na miti ya matunda, na tunatarajia miti ya matunda itaboresha afya zao, lakini pia ndani ya hiyo miti tutakayoipanda ambayo kimsingi tunatumia mfumo au tuseme utaratibu unaitwa bustani msitu, ni kwamba ndani yake kutakuwa kuna bustani ya mboga mboga, kutakuwa na sehemu ambayo watalima matunda, kutakuwa na sehemu ambayo itapandwa miti ya kurutubisha ardhi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachotarajia ni kwamba afya zao zitakuwa bora, wataboresha kipato chao, wataboresha afya zao, wataboresha mazingira yao. Kwa hiyo mwito wangu mkubwa ni kwamba ushiriki wao wajitokeze kikamilifu na kufuata maelekezo ya wataalamu watakuwa wamepewa kwenye utekelezaji wa huu mradi na kwenye upandaji wa miti.
Katika hatua nyingine, baadhi ya watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Singida wakaahidi ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha mradi huo unafanikiwa kwa ufanisi mkubwa.
Kama tunafahamiana namna hii, kama wadau tunasikia, lakini tukija hapa tunashukuru sana kwa tumefahamiana na tunajua kama kazi tunaifanya pamoja. Tunashukuru tu na naamini tutafikia malengo.
Sasa mlipofika hapa nikasema afadhali at least hata na ishu yetu hii wanaweza kutusaidia. Tunashukuru sana kwa kufika kwenu, na sisi tupo hapa ofisini, tutafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, na nadhani na lengo litatimia na huo mradi na tunafanya kazi, hata hiyo miaka mingine mitatu itaongezeka na vijiji vingine pia vitaongezeka kupata kitu kama hiki.
Tunashukuru.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.